Okay. Hello, how are you? Very good. Habari yako? Habari yako? Daniel, habari? Asante sana. Nimefurahi. Hello, how are you? Matthew, how are you? Very good.
Bishop Mwiti.
Mwiti. How are you, Bishop?
Salama kabisa. Yes.
That is the commemorative plaque. His Excellency was here at Reburi Senior School.
At 60. Hii Kenya, kama mnataka tuibadilishe, we must double our effort and I must lead from the front. Kama mimi mwenyewe ni mtu lazy, Kenya itasonga mbele? Eh? Kenya itasonga mbele? Kama ni mimi niwe mtu ya makelele kama hawa, mtu ya kulala kama hawa, Kenya hii itasonga mbele? Hawa watu watupatie nafasi. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those people who are asking me questions, I take the honor and the privilege to be leader of this nation very seriously. That is why I apply my mind, I apply my time, and I make sure that I do what I must to transform this nation. I do not want just to be another president in Kenya. I want to transform this nation. And that is why we have to do more, we have to do better, and we have to work harder to make sure that Kenya moves forward. Na mimi, I want to encourage all leaders. Kila mtu afanye sehemu yake. Kila kiongozi, MCA afanye yake na afanye na bidii. Mbunge afanye yake na afanye na bidii. Gavana afanye yake na afanye na bidii. Kila mtu afanye na bidii. Mimi nafanya na bidii. Kama wewe huna bidii, wachana na sisi tulio na bidii. Ile kazi mlinipatia ya kurekebisha na kusawasisha watoto wetu wote kupitia kwa elimu, hiyo kazi mimi niko tayari kufanya mtihani yake mwaka ujao, because every commitment I made, we have discharged ourselves. Ni kweli ama si kweli? Katika bajeti yetu ya mwaka huu tumeongeza pesa ya elimu, na hatujaongeza pesa kiholela, tumeongeza pesa makusudi. We have an intention. It is deliberate that we have added more resources to education. Many people don't understand the place of education in any nation or society. I want to challenge those who are asking us questions. Go to countries that there is no proper education and you will see the misery and the difference. Elimu ndio inaleta usawa katika taifa letu la Kenya. Ndio inafanya mtoto wa maskini awe sawa na mtoto wa tajiri. Ndio inatupatia nafasi ya kila mtoto aweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Elimu ndio inawezesha kijana kama mimi niliyozaliwa mahali ambapo hapajulikani, mtu ambaye aliuza kuku barabarani akawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Elimu ndio inafanya kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa na mwenzake. Na ndio sababu hiyo hatuweki pesa nyingi kwa elimu kwa kudhania ama kwa kukosa mahali ya kuweka pesa. It is intentional, it is deliberate, because that is what makes the difference in our nation. It makes the difference between how we make progress or if we are going to stagnate. Every investment we make in your future, the classrooms, laboratories, the teachers, and opportunities, rests on one foundation: discipline. In recent weeks, our nation has watched with deep concern incidents of unrest in some of our schools, causing anxiety among parents, distress among teachers, and concern across the country. These events should make all of us reflect. They remind us that education is not only about passing examinations, but also about forming character, resolving differences peacefully, and understanding that every action carries consequences. Hear this truth and carry it for life. Every choice, young men, you make writes a chapter of your future. Some mistakes pass with the time. Others leave scars That last a lifetime. Before you act, ask yourself one question. Will this decision make my future greater or diminish it? Every education institution in Kenya matters. In recent months, I have visited some of our oldest and most celebrated schools: Alliance High School, Maseno, Kapsabet, Thika High, and today I stand proudly at Boiruri Boys. My administration does not measure a school by its fame, its age, or the prominence of its alumni. We measure it by the potential of the young people it nurtures. Every school matters. Every learner matters. Every teacher matters. Whether a school stands in the heart of Nairobi or on the slopes of Igembe, it carries the dreams of Kenya. That is why I will keep visiting schools across our country, because no institution is too small to matter, and no child is too far away to deserve the full attention of their leaders or their government. Ladies and gentlemen, Boiruri has understood what too many forget. Discipline does wonders, as your motto reminds us. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi mnajua kuna watu wamekuwa viongozi katika hii Kenya miaka 50. They have nothing to show for it. Ni kurandaranda tu, kuzurura, nothing. Amekuwa waziri hapa, waziri pale, waziri sijui wapi. Juzi nawaona ati wanafurahi sana kwa sababu ati Wakenya hawakuenda kazini. Yaani Wakenya walipoteza muda. Vile they have wasted all their time for 50 years. They are celebrating when people don't go to work because they have never worked in any place. They have done nothing with their lives. So mimi nataka niwaambie wale majamaa, mnajiaibisha. Na hii uchaguzi iko hapa mbele. Wale watu tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ni kweli ama si kweli? They will get shocked. Unajua, wanafikiri ya kwamba wanaweza kutuhadaa, wanatubeba ufala. Mtu ambaye hana record ya kufanya kitu chochote. Nyinyi mkipima wale watu wako na ajenda kweli ya kupeleka Kenya mbele? Si mumewasikia wakikuja hapa, wakisimama hapo barabarani, wanaongea vile tutajenga shule, wanaongea vile tutazalisha kilimo, wanaongea vile tutapata mambo ya matibabu. Si wakikuja hapo ni Kasongo, sijui nini, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kutafutia mimi jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bwana. Sijui kama tunaelewana. You know, people who have no plan, no agenda, no program, nothing. Wanazungusha tu maneno hapa ya bure, na wanafikiria ya kwamba ati Wakenya hawatofautishi kati ya mtu mwenye ako na agenda na mtu ya makelele. Wanafikiri kelele ndio Wakenya watapigia kura. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru, tunatembea pamoja kwa hii safari ama mko na mpango ingine? Pamoja kabisa, tubadilishe Kenya. Hebu nione kwa mikono wale wanasema tutatembea pamoja tubadilishe Kenya. Meru hoye! Katika mipango yetu ya maendeleo ya taifa la Kenya, Meru iko katikati ya hiyo mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ile maendeleo tumeweka hapa Meru, pesa ya serikali tumeweka hapa Meru, ni pesa ambayo itabadilisha hii Meru. Muliniambia ya kwamba turekebishe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya elimu tumerekebisha, tumeajiri walimu, tumeweka madarasa, tunazidi na kusonga mbele mpaka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Na hakuna mtoto wa Kenya atazuiwa, na hakuna mtoto wa Kenya atawachwa nyuma. Na mimi nawauliza wale wote ambao wanafanya kazi na sisi katika serikali, kila chief, assistant chief na mzee wa mitaa, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, tumeweka pesa sasa kwa budget ya kulipia stipend ya mzee wa mitaa, yule mzee wa mitaa pale.
Sasa atakuwa na pesa kidogo kwa mfuko. Na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali inashughulikiwa, watoto wetu wote wanasoma. Itakuwa ni makosa makubwa kwa chief ama assistant chief kama kutapatikana mtoto katika ward yako ama kata yako ama mahali unafanya kama mzee wa mitaa ati hajaenda shuleni. Kila mtoto apate nafasi ya kusoma, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Vile vile, katika maneno ya maendeleo ya mabarabara, nimeongea na hao wabunge wenu. Kila mbunge anajua mahali barabara zenu zimefikia. Tumeweka pesa bilioni 8 ya barabara na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge, kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena pale katika Nithi Bridge. Tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele. Ni mambo ambayo imetusumbua kwa miaka 30. Kuna watu wananiuliza maswali madogo madogo. Kazi mimi nafanya kwa hii Kenya ni kazi ambayo imengojea muda mrefu, na ndio tunafanya saa hizi.